Naam, katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo kafika katika maeneo kadha wa kadha, na nianzie katika eneo la Yatta kule Machakos. Na nataka kusikiza kwa makini, kuna kisa kimoja kilitokea kule Yatta Machakos ambacho kuna mwanadada mmoja aliamua kuacha kazi. Akasema Na nafikiria kina dada tungeiga mfano huu wa kuwa na msimamo thabiti. Dada huyu alikuwa anafanya kazi kwa hoteli na ikaonekana kwamba boss wake alikuwa na nia ambayo si sawa. Kwa hivyo akamwongelesha mara mara, si moja mbili tatu, akiwa na nia kuwa na uhusiano naye. Lakini dada huyu akakataa. Na alipofika mahali ikazidi unga, akaona this is too much. Huyu boss akaamua, maana alikuwa amemsumbua zaidi mbele tu na wafanyikazi wenzake, akasema boss, hii ujinga sitaki ujinga. Wewe huwezi jiheshimu kwa na familia yako, mimi sitaki maneno yako hii. Fanya hivi, nipe salari yangu niende. Sitaki kazi kama hiyo ndio kazi umeniajiri kufanya. Na akaweka msimamo, na kweli alipofanya hivyo, of course mdosi angefanyaje ila tu kumpa hela zake, akamwambia enda, akamwambia vile alimwambia. Lakini napoangalia pale ni wangapi ambao wanaweza kaweka msimamo kama huu? Maana anasema wewe uko na familia yako, wewe ujiheshimu. Okay, wanaume. Haya, ningependa kumpa kongole huyu dada kwa kuweka msimamo akiwa maeneo kule Yatta, eneo la Machakos. Naam, nikatoka kule nikavuka milima na mabonde nikaenda mpaka eneo la Kiembeni, ambapo si kuna jamaa mmoja alienda kwenye hoteli moja ni kule Kiembeni kule Mombasa. Akaenda pale na akakula chakula, na alipokataa kula chakula, alipokula chakula I mean, akakataa kulipa. Kwa hivyo baada ya kula akakataa kulipa, na kwambia mwenye hoteli alimkaba. Na kwambia ilikuwa ni vita vya ajabu ajabu. La ajabu ni kwamba alipopigwa search akapatikana na pesa, lakini amekataa kulipa. Kwa nini? Ingawa alikuwa amelewa kidogo, lakini najiuliza kwa nini? Ai, ni roho ya kupenda madeni ama? Alafu nikitoka kule nikaenda kule eneo la Chogoria kule Meru. Kule Chogoria Meru, kuna kisa kimoja kilitokea kule Chogoria Meru ambapo sasa kuna mzee mmoja wa hapa aliwashangaza wakazi wa eneo hili la Chogoria alipojihami kwa mjeledi akajitosa kanisani. Yaani ni mzee ambaye mke wake huenda kanisani, yeye mwenyewe haendi kanisani. Na mke wake huwa na majukumu kadha wa kadha kanisani. Na mzee sijui alipata wapi information. Akakuja pale amezusha. Anaambia pastor, hutafanya mke wangu kuwa mjakazi wako. Hukufukuza mke wako ndio fanye mke wangu mjakazi. Akamwambia in fact nimejua wewe ni mchungaji mla kondoo. Kwa nini? Kwa sababu eti kulikuwa na habari kwamba mama huenda na anapikia mchungaji chai wakati wa ibada, anampikia chai. Kwa hivyo mzee anasema mbona mke wangu anakuja kupikia chai wewe mchungaji, kwani kuna makosa? Si ni mchungaji wake? Anyway, unaonaje? Haya. Kwa hivyo jamaa akaleta kasheshe kwenye ibada kule Meru. Ai, andoa Meru. We, semi kitu. Aya, nimalizie eneo la inaitwa Kaptembwa. Kaptembwa ni hapa Nakuru, Kaptembwa Nakuru, ambapo basi kuna kisa kimoja kilitokea, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa aliwaacha majirani zake wakiwa vinywa wazi baada ya kumfurusha mke wake. Amemfukuza mke wake. Yaani nyinyi mnaishi tu kwa amani na kadhalika. Kwa hivyo mnaona tu jamaa amefika siku moja anasema fanya hivi, funga virago vyako, kanyaga kubwa kubwa, enda, kanyaga kubwa, enda. Kisa na maana jamaa anasema mama mkwe amempa masharti mengi, ana kwa msumbufu kwa ukijana na kadhalika. Kwa hivyo alipofika mahali amechoka na masharti na za mama mkwe, akaamua kufukuza binti yake. Hasa ni mama mkwe alikosea ama ni mke wako? Really? Okay. Yaani inasemekana kwamba kisa hicho kilitokea baada ya mama huyo, mama mkwe kuondoka kutoka kwa jamaa huyo. Na mama mkwe huyo alikuwa kila wakati anakuja anatembea pale na yeye ndiye anakuwa na control hiyo familia na kadhalika. Kwa hivyo jamaa akafika mahali akasema, issue za mama yako nimechoka, rudi kanyaga, ishia. Najiuliza, was this guy wise? I don't know. Je, hii itafanya sasa mama mkwe aache masharti warudiane ama will it help in any way? Na wamama wakwe si tujiheshimu kwenda kusumbua watoto wa kule ambako waliolewa na wale ambao wameoa. Is it okay? Hapana. Tujiheshimu pia nasi. Wako tujiheshimu, au sio? Anyway, ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. VMM kipenda Victor Mandala, tuzidi kusemezana.
Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, na Mungu akutende kwa. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, copy the link and share hapa juu, alafu click kwa thumbs up, na zaidi ya yote make sure hujaondoka kabla uweke comment yako. Je, kisa kipi kimekubamba zaidi? Semeza nami pale after kusubscribe. God bless you. Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Naam, tunapozidi pale kwa pamoja tukimalizia malizia wasemaje kwenye mada yetu mpendwa msikilizaji, tunapozidi pale kwa pamoja, naam, ikiwa ni ndani ya BHB kuna mmoja hapa anasema vipi? Asema hi Victor, maaskofu washikilie hivyo hivyo wasirudi nyuma. Kanisa si mahala pa kupeleka siasa za chuki. Mtu anaamka na mahasira zake za siasa anapeleka kanisani wakati wa kurushiana waende Kasarani au Nyayo Stadium. Kuna viwanja vikubwa huko, kanisani pahala patakatifu pa Mungu. Eliza Wadago asema hivyo. Mwingine hapa anasema vipi? Bidii sema hello.
Halo papa,
Yes, Tranish.
Mungu akubariki kwa kazi nzuri.
Amen.
Kanisa ndiyo imeshindwa na kazi yake, ama viongozi wa kanisa, si kanisa, viongozi wa kanisa katika nchi yetu
Mm. Mm.
wameshindwa kabisa kufanya kazi ya nchi.
Mhm.
Hawa ni ndugu zetu, wamekaa kutoka Sunday school, wamekuwa wana youth na wanarika kule church,
Mm.
lakini saa ile sasa wameenda wametaka kufanya siasa, ndio inakuwa mchezo chafu, tunataka kuwadunisha mbele ya umati.
Mm. Mhm.
Wamekuja, umesikia hata kina Wamaitha wamesema na kina Ndiwa
Mm.
wamekuja wakitaka, lakini kanisa zote ndio inajiandaa. Ule mtu akitembea ni siasa, akilala ni siasa, akipanga ni siasa, akiona Kenya ni siasa, kila kitu anaona ni siasa. Lakini anapokuja kwa kanisa, mtu ule ambaye anajua Mungu alifanya kazi na mambo akawa very good. Hebu amekuja kwa yule mtu ambaye anawakilisha Mungu na anaonyesha sura ya Mungu na anajua kila Mungu alifanya ilikuwa good good, mpaka inafika mahali Mungu anasema very good.
Mm. Mhm.
Na hiyo mwanasiasa anakuja anataka mambo iwe very good, lakini anapokuja kwa huyu, maana yeye amekaa shagala, hataki kujijua, hataki kufanyia kazi.
Okay.
Ni mbinguni kwa Baba hakuna matata, na Kenya kuna matata.
Okay.
Na huyu mwanasiasa ndiye anataka kufanya. Kwa hivyo mwanasiasa anakuja kwa pristi na pasta ambaye kabisa ameweka kichwa kwa mchanga, na yeye akiamua sasa, hataki kumwambia, hataki kujua mipaka, utamwambia ataongea namna gani, atafanya kazi namna gani, Kenya itakuwa namna gani, Twenty itakuwa namna gani.
Sawa sawa ndugu yangu.
Hizo vitu amekuja tumwambie. Kwa hivyo tusiwafukuze kwa dhati na tusiwadunishe kwa dhati. Kanisa ijue ni wakati gani wake wa kusaidia wapendwa, ili na wao. Ya pili, au wapendwa wamelelewa kwa kanisa na mpaka saa hii, kwa nini wanafanya siasa mbaya kama ni Wakristo? Kwa nini wanaenda hivi vile wanafanya wanagongana kwa church?
Okay.
Mnaogopa watukanani, na ni kwa kanisa, ni kwa sababu hatujawafundisha kufanya kazi kwa njia mzuri, iwe good, Kenya iwe good, na wao wawe good, na waongee good.
Okay. Sawa sawa.
Shukrani, God bless you.
Amen. Okay, ndio haya kwake. Stano wa Bungoma asema kwamba morning VW mates, it is okay but wacha tujue hawa wanasiasa ni wanadamu kama sisi na tunawahitaji na wanatuhitaji. Let us allow them but wapunguze matusi. Tukiwafinyilia sana wakati watapata mamlaka watatufinyilia pia. Iji kama saa hii kanisa tumekasiwa sana juu ya corona na wetu wengine wako free to do anything. Kwa hivyo basi anasema kwamba tukiwakazia sana nao watatukazia, kwa hivyo tusiwakazie sana, asema hivyo. Wakati wakatazwe kabisa, ni hatari kufanya nadhiri kwa madhabahu na hawatengenezi. Waulize Anania na Safira penye uongo uliwapeleka. Usisahau hawa ndio wamebeba kila vice, wafisadi etc. Mungu ako na control na kanisa. Huyu ni BT. Alafu mwingine anasema kama siasa kanisani ingekuwa mahubiri, Kenya ingepona. Kanisa tuombe kwa kweli na roho, kwa kweli na roho. Asante sana kwa ajili ya muda, niruhusu nifike pale. Naona kuna simu zazidi kuwaka pale na kadhalika. Nashukuru sana wana team Facebook, team Twitter, team SMS na wote kwa ujumla. Mengi yamenenwa pale kuhusiana na pale kanisani, na ni vizuri tuheshimu madhabahu kwamba watu, maana mwanasiasa ukimwambia aongee, Kama vile nilivyokuambia pale mbeleni, ukimwambia aongee nini ingine unatarajia aongee? Hata ubiri itabidi aongee siasa. Ukiambia mhubiri aongee nini ingine ataongea? Hata ongea siasa, ataongea mahubiri. Ukiambia mwimbaji aongee, hata ongea vitu vingine, utapata naimba. Kwa hivyo kila mmoja ataongea kulingana na taaluma yake. Kwa hivyo pote pale ulipo, wakati mwingine huenda tukalaumu, lakini ukimpatia microphone kuna uwezekano. Kwa hivyo sijui unless wapewe instruction. Kuna wale ambao wameshaiongea na baada ya kupewa mwongozo fulani wakatii, lakini sio wote wanaweza katii. So sijui which is the best way. Anyway, kuna mmoja amesema tukakukazia sana, si vema angalau, lakini kuna mmoja akasema hivi, si ni sisi tumewaalika, mbona tuwaalike na tusiwapatie basi nafasi ya kuongea? Kwa hivyo la sivyo basi tusiwaalike, wache kila mmoja aende kule ambako ye huenda. Anyway, tuzidi kuombea taifa letu, tuwe na umoja na tuwe watu wa kumaanisha katika kuomba na kumtafuta Mungu. Mi hapa ni VMM mkipenda Victor Madu Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu hapo kesho kwenye Hosana Macheo saa 11:30 hadi saa 3:30 majira ya Afrika Mashariki. Nakumbuka basi saa 4 baada ya Shajara kunaye Benson Mwanza pamoja na Hilda Rop kwenye kipindi cha Mixed Flavors, na kisha baada pale jioni kunaye hapa wadada wawili Caspin pamoja na Msilivi kwenye kipindi cha Mavuno. Jioni kunaye Reverend Ndenge atakuwa anamalizia udhia pale. Tualiane kesho baada ya kuwa na Reverend Kimuyu mwendo wa saa 11 hadi saa 11:30 tutakuwa tunapatana tena kwenye Hosana Macheo. Tuzidi kuombea taifa letu, tuombee viongozi wetu, tuombee mwili wa Kristo na Mungu atuongoze kwa yote. Shalom and God bless you. Hakika mimi ni nyota. Tamaliza na kibao hicho. God bless you.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Na nashukuru sana kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema pote pale ulipo. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe in capital letters. Click tu kwa neno subscribe, alafu baada pale ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iliyoko hapa kando, na baada pale weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo na click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alama ya kengele iko hapo kando, click tu pale, na kisha baada pale weka comment yako hapa chini. Juzi unatazama ukiwa wapi, lipi limekubamba zaidi kwa hayo yote maeneo niliweza kufika, alafu baada pale copy the link and share, alafu nipe thumbs up and God bless you. Yani VMM napenda zaidi. Shalom and God bless you. Subscribe, eh? Haya.